Unajua toka Irene Uwoya alivyoamua kuokoka ni kama vile amejitabiria kifo, na hii tunaona baada ya posti zake nyingi ambazo anaziposti toka ameamua kuokoka. Sasa nataka nikuwekee hapa vitu ambavyo vinaendelea, of course vitakushtua sana, ni vitu vya kutisha kweli kweli. Nataka nikukumbushe basi, kama ni mara yako ya kwanza kutana na taarifa zetu, chini ya video hii kuna maandishi mekundu, make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele ili endelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea. Unafahamu Irene Uwoya alikuwa ni mwigizaji wa Bongo Movie na of course alifanya kazi nyingi sana, kuna vitu vingi nyuma alivifanya, lakini cha ajabu sasa hivi kuna vitu ambavyo anataka anavifanya ni vya Mungu na wengi vinawashtua sana kutokana na matendo yake ya nyuma. Anyway, wanasema kwamba usimjadili mtu kwa mambo yake ya nyuma, lakini kutokana na vitu ambavyo alikuwa anafanya nyuma ni vitu vya uchafu, ni vitu ambavyo vilikuwa vinatisha, ni vitu ambavyo kila mtu vilikuwa of course havimpendezi. Ukiangalia sekta nzima ya wanaume, sekta nzima, yani alikuwa tu ni ovyo ovyo tu, alikuwa anafanya vitu vya uchafu, vitu vingi ambavyo of course vilikuwa havimpendezi. Sasa kuna vitu ambavyo vinaendelea sana, na kuna hii moja ya post ambayo imemake headline sana katika mitandao ya kijamii siku ya leo. Sasa nataka nikuwekee hapa ili uweze kufahamu na uweze kujua nini ambacho kinaendelea. Make sure una subscribe hapa, then unabonyeza alama ya kengele ili endelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, Irene Uwoya bwana toka ameamua kuokoka ni kama kuna vitu fulani hivi anaviona juu ya kifo chake. Kuna vitu fulani ambavyo anaviona ambavyo kila mtu anashangaa kwamba hii issue imekaaje kiujumla, hii issue imekuwaje kuwaje kwamba Irene Uwoya imekuwa kama hivi, mbona kama ni ghafla sana? Ni kweli Mwenyezi Mungu anamtokea au kuna vitu vingine behind ambavyo vinaendelea kwa Irene Uwoya? Sasa kuna posti siku ya leo ameweka katika ukurasa wake wa Instagram, ukienda pale utaikuta. Hii posti ndio watu wengi wameshtuka kweli kweli na kuona kwamba mbona kama Irene Uwoya sasa amefika pabaya na kama ameamua kujitabiria kifo. Nikiangalia kwenye comments kuna comment nyingi sana. Hii post na comment kama 3000 mpaka dakika hii hapa ambapo naruka hewani. Na unaweza kugundua kabisa ni reaction kubwa watu wamechukua katika hii posti. Ukiangalia comment nyingi sana kwamba wakishangaa kwamba mbona kama Irene Uwoya sasa hivi unatuchora kinamna moja ama nyingine, wengine wakimpongeza, wengine wakisema kwamba huenda kweli Mwenyezi Mungu amesema naye, huenda kweli labda kuna vitu kama hivi vinaendelea katika jamii na kweli Mungu amemtumia Irene Uwoya kusema na sisi, kwa sababu yeye pia ni mtu mkubwa na ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika jamii. Sasa nataka nikusomee posti ambayo ameweka leo Irene Uwoya mapema kabisa, uweze kufahamu ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Basi na nikukumbushe, make sure una subscribe hapo, then una turn on notification kwa ajili ya kupata update nyingi zote ambazo tunakuwekea hapa hapa. Sasa Irene Uwoya, ukienda katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, akaunti yake inaitwa Irene Uwoya namba 8, na posti inasomeka kwamba, na nukuu alivyoandika, amesema: moyo wangu unavuja damu leo, Mungu ameongea na mimi sana. Mungu anachukizwa sana na matendo yetu. Mungu alimtoa mwanaye wa pekee Yesu ili apate kuokoa wanadamu na dhambi zao. Ukiangalia mpaka hapo unaweza ukafahamu kwamba Irene Uwoya nini ambacho anakimaanisha. Na ukiangalia Irene Uwoya siku mbili tatu hizi alitangaza kuokoka, na of course sasa hivi anahudumu katika kanisa, na of course ni wanamuita mama mchungaji. Nimeangalia hapa comment nyingi wanasema mama mchungaji amina, mama mchungaji tunashukuru, mama mchungaji Mungu amesema na wewe tunaamini na wewe tunaamini kupitia kinywa chako kwa sababu wewe ni mama mchungaji, na of course Mungu anasema na wewe moja kwa moja. Sasa anaendelea kusema, Yesu anasema hakuna awezaye kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Tunapasa kutubu kwa Mungu na kutakasa mioyo yetu. Anasema tena, anaendelea hapa, kutakasa mioyo yetu manake kujiweka safi na Mungu. Unaweza kaona jinsi gani Irene Uwoya kutokana na vitu vyote ambavyo alifanya nyuma, lakini sasa hivi kwamba anarudi kwa Mungu na kutusii kwamba tutakase mioyo yetu iwe safi mbele za Mungu. Of course ni kitu kizuri, sio kitu kibaya kusema maneno kama haya, lakini wengi wamechukua kwamba kama sio positive sana, wamechukua kama negative, kama kuna kitu Irene Uwoya sasa hivi anakitafuta, kuna kitu ambacho Irene Uwoya amekiona moja kwa moja kwenye maisha yake mpaka anaamua kuongea maneno kama haya. Anasema anasemaje hapa? Irene Uwoya amesema kwamba tutubu kwa Mungu, of course kama nilivyokuambia hapo, kwa turejeshe mioyo yetu kwa Mungu na kutubu kwa Mungu, na of course ametuwekea vifungu vya mistari ambayo Kuna Wagalatia, tusome Wagalatia 1 yote, Wagalatia 2 yote na Wagalatia 3 yote. Sasa kwa wataalamu wa Biblia hapo, kwa wataalamu wa maneno ya Mungu watakuwa wameelewa tafsiri nzima ya haya maneno kwamba inahusu nini hiyo Wagalatia. Basi kama pia ni unapita pita kwenye Biblia utaniambia kwamba hiyo Wagalatia 1 yote, Wagalatia 2 yote na Wagalatia 3 yote inamaanisha nini au inasema nini kwenye upande wa Biblia. Utaniachia hapo sehemu ya comment section kwa general kiujumla kwamba hii Wagalatia ambayo anaisema Irene Uwoya kiujumla inamaanisha nini, si ndio? Yes, najua kwa wataalamu wa Biblia hapo watakuwa washafahamu kwamba vinamaanisha nini. Ngoja na Biblia karibu basi hapa ningepitia na mimi niweze kujua kwamba vinamaanisha nini, lakini nataka uniambie wewe hapo sehemu ya comment kwamba hii Wagalatia 1, Wagalatia 2, Wagalatia 3 na yote kwa pamoja inamaanisha nini? Au utaniambia in general kwa pamoja inamaanisha nini? Nimeshindwa kulala bila kusema hii, amini na nawaambia yatatimia. Tujirudie kwa Mungu, yeye atusamee. Na akamalizia asubuhi njema. Kuna maneno mengi hapo nimearuka, unaweza pia ukapitia kwenye posti yake, lakini general post ambayo ameiweka wengi wameshtuka kweli kweli baada ya kuona kwamba Irene Uwoya sasa yuko serious sana na swala zima la kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia hii posti ina share kama 400 hivi, unaweza kujua jinsi gani ambavyo imetake reaction kubwa, na pia ukiangalia comment ina comment kama 3000 hivi na 700, inaelekea comment 4000 kabisa hii hapa, na ina like kibao ambazo wengi wamependa kutokana na ujumbe ambao wameweka, lakini wengi wamemsifia sana. Najua Mungu ndio kila kitu, na of course na Mungu ndio mweza wa kila kitu, na Mungu ndio yeye ametuleta duniani kutokana na imani za dini zinavyosema, na pia tunaamini hivyo kwamba siku moja pia tutarudi kwake, si ndio? Yes. Sasa mimi nakuomba subscribe hapo, then turn notification kwa ajili ya kupata update nyingi ambazo tunakusogezea kila siku. Huyu ni Irene Uwoya ambaye nilikuwa nakuletea update yake leo, na of course vitu ambavyo amefunguka hapa, nikiangalia comment ni wengi ambao wamemsifia, wengine kama wamemponda, wengine kwamba kina moja ama nyingine wamesema kwamba Irene Uwoya sasa hivi ameanza kuchanganyikiwa, vitu kama hivyo, wameanza kwamba sasa ameona arudi tu kwa Mungu kutokana na labda ameshakuwa mtu mzima, ameshakuwa mkubwa. Si unajua napo watu wengi wanaamini kwamba ukishamaliza vitu vyote vya duniani starehe, sasa ni muda sahihi wa kurudi kwa Mungu. Anyway, sijui, lakini huenda labda kweli Mwenyezi Mungu ameongea na Irene Uwoya na kuzungumza naye vitu vyote hivi kwa ajili ya kutuambia ili tuandae njia zetu ambazo tunapita kila siku ili tuweze kufika kwa Mwenyezi Mungu ambapo tunatarajia kila moja na tunaamini kwamba tutafika huko, si ndio? Yes, basi make sure hapo na subscribe na unaachia comment sehemu ya comment section ili uendelee kuwa wa kwanza kupata update zetu zote ambazo tunakusogezea kila siku. Najua usha subscribe, basi baki hapa hapa kwa ajili ya update nyingi zaidi.